Nilikuwa nikiongea na Ralika na alinivunja moyo sana.
Eleza vizuri Nakro. Acha kutupatia maelezo mafupi mafupi.
Sawa Tuli. Juzi nilipokutana na Ralika nilimjulisha kwamba tunataka awanie kiti cha MCA kwa mara nyingine. Lakini aliniambia kuwa amechosha. Amesema kuwa hataki tena uongozi. Aliniambia anataka kuachana na hii kazi ya makiniki na biashara zake.
Hakuna shida Nakro. Kama hataki tena cheo, mimi niko na fikra za mtu mwingine.
Ndio nani huyo Tuli? Hebu tueleze. Naaminia taaluma yako ujaji unaweza kutuletea mwaniaji mwingine bora kuliko huyu Ralika ambaye tayari ashaonyesha kuwa si mtu wa kutegemewa.
Asante Jecha kwa kutambua uwezo wangu. Kuna huu mwimbaji hapa mtaani na ni maarufu sana. Jina lake linatambulika sana hapa mjini.
Kuuliza tu, je, ana motisha kusimama?
Hana kwa sasa Wilo, lakini nitamshawishi vizuri.
Itakubidi uchangamke basi, wakati ndio huu. Una lolote ambalo unaweza kumfanya kubaliana na mwitiko wako na kufanya kuwania kiti hiki cha MCA?
Kuna jambo ambalo naweza litumia kwa manufaa yetu. Yuko na deni ambalo anadaiwa. Hii faili hapa inaeleza kila kitu kumhusu.
Najua ninaweza, nitafanikiwa, ninatimiza ndoto yangu, nitafurahi sana. Najua ninaweza, nitafanikiwa, nitajituma sana ili niweze kufika mbali. Mimi ni mtoto wa mtaa, nataka kusafiri duniani, kuona mambo mengi, kuwa na uzoefu wa dunia. Nataka kuwa maarufu, nifanye mziki wa rap, nifanye vizuri ili niweze mtu ambaye anajulikana kila mahali. Ah, rafiki yangu, mbona waja na pupa hivyo? Kwani kunani? Kwema ulipotoka?
Kwema kitu gani? Utaweza hata nikikwambia, mbona ushiki simu zangu?
Jamani, nyinyi si ni marafiki? Kunani tena? Mbona simuelewi?
Ush, haya kuhusu. Nyamaza.
Jamani. Haya, sawa sawa. Sema aliyokuleta utuachie kwa amani zetu.
Mbona nikikupigia mteja?
Ah, simu yangu ulikuwa nimeizima.
Haya, mimi nataka deni langu. Leo ni Jumatatu. Ikifika Jumatano tukutane kwa ofisi ya chifu ulale ndani.
Tulikubaliana mwezi ujao. Mbona harakisha?
Jumatano usikose.
Halo. Ule mpango wetu umefikia wapi? Kazi nzuri sana. Asante.
Kuri, sasa hali hii imetokea, utafanya nini? Ndio nafikiria pesa ambayo nilikuwa nazo nilizitumia kutayarisha shamba langu. Zile pesa ambazo nategemea ni kutoka YouTube na zitakuja ni mwezi ujao. Na kwa sasa sina mipangilio mengine. Sijui itakuwaje sasa. Na hamkuwa mmeandikishana mkataba kati yenu wawili? Hamna. Oh, na hamkuwa na mashahidi wowote? Hata ilikuwa kama mazungumzo baina ya watu wawili tu. We, hii yako ni ngumu na kuombea ufanikiwe.
Deni langu utanilipa. Deni langu lazima unilipe Kuri. Nataka pesa zangu leo leo.
Lakini chifu, deni ilikuwa tumekubaliana kuwa tutalipa baada ya mwezi mmoja. Huyu kila ana matatizo yake. Mimi na yeye tumekubaliana kuwa ni baada ya mwezi mmoja.
Una makaratasi ya kuthibitisha kuwa hii deni kwa unafaa kulipa baada ya mwezi mmoja?
Hamna.
Siamini wasanii. Wasanii huwa ni waongo sana.
Lakini
hakuna cha lakini. Wiki moja nakupea, la sivyo utalala ndani ya seli. Umenipata?
Ndiyo, lazima alipe tu ama talala ndani. Zimetimia siku mbili sasa na sijapata pesa zote. Nitalipaje deni langu la kila ndio nisilale jela sasa?
Usalama Kuri?
Salama sana. Sikutambui wewe ni nani mwenzangu?
Mimi ni Aliaro na niko na mjadala wa kuongea ambapo tunaweza kusaidiana.
Nieleze.
Nyamaza kidogo.
Kwa heri Kuri, utafikiria niliyokuambia kisha unipe jibu.
Kwa heri. Sasa kuna muda?
Wiki moja. Muda tulionao ni mdogo sana. Ni sasa hivi ama tutashindwa.
Sawa sawa.
Kukupa motisha utapata 250,000 pesa taslimu.